Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Habari yenu, habari ya kushinda. Kama mmeshinda vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa siku ya leo nataka niongelee watu watatu. Watu watatu nataka nizungumzie. Nitaanza kwa wa kwanza ako juu. Wa kwanza ako juu ni Askofu Gwajima. Askofu Gwajima bwana, yeye sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa shetani. Nitakwambia kwa nini. Yeye yule jamaa anatumia uchawi kuroga watu wengine, halafu anajidai eti akitoa tamko linakuwa vile vile. Sasa leo nimezungumza kuhusu wewe, kama vile ulivyopatia siku ya Diamond Platnumz au ule jamaa mwingine kule uliowatishia, na mimi unitishie unipatie siku za kufa nione sasa. Ndio maana nimeweka wazi, wewe sio mtumishi wa Mungu, unatumia uchawi kuroga watu. Sasa na wewe uko kwa watu wakubwa Tanzania wanayetumikia shetani, ndio maana uko Askofu Gwajima. Sasa na mimi unitishie sasa. Kuna mwingine naye kwenye wasanii alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz sasa hivi hana nguvu tena, zinaanza kuisha kwa sababu amepeana mikataba. Kuna masharti alikubaliana nao, lakini anamshinda Diamond Platnumz, na siri zake anayejua ni mamake, mamake mzazi amemtunzia siri nyingi. Sasa ndugu yangu Diamond Platnumz, unajua umeshafeli. Kitu naweza kukuomba kama ndugu yako, karibia Mungu aliye juu mbinguni na ukubali kutubu kila kitu, na Mungu atakuokoa. Kama sio hivyo, unaenda kukutana na matatizo makubwa sana. Mtu wa tatu nataka nizungumzie, alikuwa ni mtu mwenye nguvu za kifrimason kwa mambo ya movie ya sanaa. Alikuwa ni nani? Steve Kanumba. Steve Kanumba yeye ako kwa watu wenye nguvu za kusababisha Freemason Tanzania ikue, iwe ya hali ya juu. Na siri zake zote alikuwa anafanya, alikuwa anamwambia mamake. Hadi leo nazungumza hapa hajakufa, yupo, amechukuliwa. Sasa kuna watu wengi Tanzania mnaona wamekufa wakati hawajakufa, wamechukuliwa, kwa sababu mkikubaliana Freemason, jinsi Freemason anavyofanya, mnapeana mikataba, ikifika kile kiwango au ukikosea masharti wanakuchukua. Wakisha kuchukua, jinsi wanafanya, wanaonyesha picha ingine inafanana ile ya kwako, ili watu wajue eti umekufa wakati upo. Unaona? Na Steve Kanumba, mama yako kitu namuomba, yani mama yake na Steve Kanumba lazima asemeshe ukweli. Anajua ukweli wake wote, anajua Steve Kanumba hajakufa, amechukuliwa. Sasa kitu nakuomba, enda uombe msamaha familia ya Lulu, familia ya Elizabeth Mike, uombe msamaha kwa sababu Elizabeth hajamuua. Mmefanya tu mchongo ili ionekane kama yeye ndo amemuua. Hivyo ndo nia ya Freemason ya kuchukua watu. Kuna wengine wanachukuliwa kilala, kuna wengine wanachukuliwa wanasema ni ajali ya gari, wengine sijui nini. Siri zote zao mimi najijua. Sasa mama yake na Steve Kanumba, vingekuwa vema unitafute mimi tuzungumze vizuri. Na kitu kingine, kama hutopata namba yangu au hutopata muda wa kuzungumza na mimi, enda uombe msamaha familia yake na Elizabeth, familia yake na Lulu, uombe msamaha kwa sababu najua kijana wako yuko wapi. Kwa sababu wewe, Mungu alivyonionyesha, wewe ndio ulikuwa unamsaidia Kanumba mara nyingi, hata nauli ya kwenda Nigeria wewe ndio ulikuwa unampa, unajua siri zake zote. Sasa kama unahitaji kijana wako arudi, anza kutubu, uweke kila kitu hadharani, uombe msamaha wale wote waliosikika eti wamemuua wakati amechukuliwa na Freemason. Amechukuliwa na Freemason, na watu wengi wanajua ukweli wake, lakini mnatetea maovu. Au akina Gwajima au akina Diamond Platnumz na kadhalika. Ni watu wengi mimi nawaona, watu wengi wanafanya kazi serikalini, wanatumia nguvu za shetani, ni wengi na wanajua ukweli, lakini hawapendi kusema ukweli. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye, kila kitu kinachofanyika chini ya jua nakijua na nakiona, kwa sababu Mungu anaona kila mahali. Unaweza kuwa Nigeria nikaviona, Unaweza kuwa wa Burundi nikaviona, unaweza kuwa Rwanda nikaviona, unaweza kuwa China nikaviona, kila sehemu mimi naona. Naona vyote mnafanya kisirisiri, mimi navijua. Sasa ni muda wa kwenu wa kutubu, kumkaribia Mungu aliye hai. Asante sana kwa wale wamenisikia na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.